Muikite kwa mganga Lembuya. Muikite, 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 muikite kwa mganga Lembuya. Karibu, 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 karibu. Karibuni sana. Karibu, karibu, karibu. Karibuni sana. Karibu, siogope. Karibu sana. Karibuni vijana. Karibu.
Mimi nimekuja hapa nilikuwa nataka uniangalizie kwa sababu jana binamu yangu amefariki. Sasa nataka nijue kwamba kile kifo chake ni cha halali au ni kifo cha kishirikina.
Amekufa kifo cha kawaida sana. Marehemu amekufa kifo cha kawaida sana. Kwa hiyo wala msijali na wala msiogope.
Lakini sasa cha kushangaza kwamba mume wake hataki maiti izikwe. Mimi hapo ndo naona kuna nini hapo?
Sisi ni wanadamu, tumeumbiwa kifo. Kwa hiyo nendeni mkamshauri mume wake, mkazike. Nendeni mkazike tu, hakuna shida yote. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Na siku nyingine mkiwa na shida, basi mnaweza mkaja tena. Karibuni sana. Muikite, muikite kwa mganga Lembuya. Muikite, muikite kwa mganga Lembuya. Muikite, muikite kwa mganga Lembuya.
Ankoli wenyewe wanakuambiaje wahenga? Tamaa mbele, mauti nyuma. Kutoka na mazingira mimi mliniona mvuta bangi au sio, mbuya madawa sieleweki, mkaninyima mke nini au sio? Afu binamu yangu mkamchukua mkampeleka kwa bosi. Yaani mmemtoa kwa malaika wa peponi mkampeleka kwa Israeli. Oe, kitu imeniuma sana ankoli. Haya, we vuta picha. Ni aibu gani tumepata pale? Ni aibu gani tumepata pale? Watu wamejazana kibao, jamaa akachukua panga pale nini, anakuja anasema eti mtu wa Jaffa, hii maiti haizikwi. Ndo nini? Ndo nini?
Unajua mimi sikuelewi wewe unazungumzia nini au point yako ni ipi? Sababu umezungumzia sijui binamu yangu kuniozesha, ungenipa mimi. Oh, mara sijui katoa mapanga. Sasa wewe mimi nilishike lipi? Kuhusu mapanga nini yeye katoa? Hiyo misukosuko binadamu ikimkuta basi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kampangia. Haijalishi muda gani utakufikia mtu, lakini kama ni andiko umepewa na Mungu likukute basi litakufikia. Na kama yule binti yangu kukuozesha sasa hivi hayupo, ina maana angekupo usingekuwa naye mpaka sasa hivi kashakufa. Unazungumzia vitu ambavyo vimepita.
We maandiko gani bwana? Maandiko gani? Mimi binamu yangu iko ndani pale au sio? Amekaa tu pale ataozeana nini mazingira hizi dharau. Afu kumbuka, oa ankoli, kumbuka ulikuwaga nini? Ulikuwaga baharia ujue wewe. Afu kinyonge ujue. Mtoto mdogo tu anashika panga unanywea ankoli.
Hebu nisikilize, yule ni mke wake, mimi nimeshamkabidhi ile mali yake, akiamua kumtafuta kufanyaje shauri yake. Sisi tulienda pale kumsaidia tu amstiri. Kama hataki, maamuzi mengine ni ya kwake, siwezi kuingilia. Wewe mimi nikupe bwanangu, wewe ubadilike jila, si unajiita buda buda, si kitu gani? Buda kwetu pwani ni bwege tu. Mimi nikupe mwanangu mazingira kama haya?
Kwa hiyo unaangalia maandiko, wewe Muislamu sana, si ndio?
Ndio.
Baridi kama wewe Muislamu, mimi nitaenda Kivietnam.
Wewe vipi wewe umenisimamisha hapa nini unafikiri naongea masuala ya msingi unakuja kuniambia mbavu wako wewe? Wewe mwenyewe ubadiliki kutokana na maisha jinsi unavyoishi, ndio maana mimi nikakatalia kukupa mwanangu. Wewe unaitwa buda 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 nini? Buda kwetu sisi nani kwani huku ni bwege tu. Buda buda mtu ujiite buda.
Inakuwaje binamu? Okay, shega baridi. Ila issue kubwa ambayo mimi nileta hapa ni kitu kimoja. Nimekuja kwa amani ya Bwana. Natakiwa tuweke mambo sawa. Ushanielewa? Unajua binamu kavuta. Alafu wewe unapinga kwamba hajavuta. Unakuwa unafeli ba mdogo.
Unajua mwanangu unazingua sana.
Nisikilizeni. Nimesema simsikilizi mtu yeyote. Naomba mtoke.
Hapo unakuwa unazingua sasa. Usijifanye unajua sana babu. Kutokana na mazingira nini? Wewe binamu kavuta, alafu unang'ang'ania maiti. Wewe atakuja kukutokea mafunza funza humo ndani, afu mwisho wa picha ukafia jela ba mdogo kwa vitamaa vyako vya kipumbavu.
Nimesema mtoke kabla sijamzuru mtu hapa.
Ah, unajichukulia jeshi au sio? Yao yao wewe jeshi au sio? Shega. Baridi.
Niitieni mwenyekiti. Niitieni mwenyekiti.
Kaka! Kaka! Unaitwa.
Vipi, kuna tatizo?
Nisikilize mwenyekiti. Kaa mbali na familia yangu na pia ukae mbali na matatizo yangu, maana matatizo yangu hayakuhusu. Wewe endelea kufanya majukumu yako ya kiserikali. Kaa mbali na maisha yangu. Sasa basi, sihitaji kusikia porojo porojo zako.